Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, ukiwa umeambatana pia na mkuu wa mkoa wa Katavi, lakini pia kuna mkuu wa wilaya ya Tanganyika.
Kwenye vijiji hivyo ni zahanati hii ya Kapanga iliyoambatana na nyumba ya watumishi wawili kwa pamoja, vyoo matundu 10 na pamoja na kichomea taka kama ulivyoiona. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na wananchi hawa kwa maana ya namna ambavyo wameendelea kutunza misitu inayowazunguka. Kwa hiyo tunaomba uendelee kutufikishia salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi serikalini pamoja na chama tunamhakikishia kwamba fedha zote za wananchi ndani ya mkoa wa Katavi bila kujali zinatoka chanzo gani, tutazisimamia kikamilifu ziweze kuleta manufaa yaliyokusudiwa, manufaa ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe anayasimamia ya kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi wake.
Ndugu zangu, nimekuja hapa kwanza kufanya shughuli moja muhimu ya kuzindua zahanati yetu. Kazi hiyo nimeifanya na nimepata fursa ya kuitembelea zahanati, zahanati nzuri na zahanati ya kisasa. Zahanati hii ambayo imejengwa kwa takriban shilingi milioni 301. Hongereni sana. Ni jambo ambalo la kujivunia, na mimi nimekuja hapa kuwapongeza kwa sababu zahanati hii imejengwa kwa kutumia pesa mlizopata kwenye carbon credit. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Miaka mitatu nyuma ilikuwa hamujui nini maana ya carbon credit. Leo mumeweza kuvuna fedha hizo na zahanati ya kisasa imejengwa. Ninawapongeza sana ndugu zangu. Pesa mmepata, lakini mumezitumia vizuri na zahanati inaonekana. Na viongozi wenu waliofanya kazi hiyo wa kusimamia mpaka leo tukapata zahanati hii, ninawapongeza sana, kwa sababu unaweza kuwa na hela lakini ukashindwa kuzitumia vizuri. Hapa mtu yoyote atakayekuja, kazi ya pesa inaonekana wazi wazi. Hongereni sana ndugu zangu. Naamini fedha itaongezeka, endeleeni kulisimamia hilo.
Kapanga safi. Nichukue nafasi hii kushukuru sana ujio huu. Kwanza sisi Wanakapanga tumepata neema kubwa sana. Mpaka sasa hivi tuna idadi ya mawaziri watatu kututembelea. Alianza Geoffrey Pinda, waziri wa ardhi, nyumba na makazi, lakini alikuja ndugu yetu Selemani Jafo. Kuna mti pale alipanda. Lakini pia tumepata fursa ya kupata huu ugeni wa ndugu yetu Mheshimiwa Mbarawa. Tunashukuru sana. Kimsingi Kapanga imejinufaisha pakubwa sana. Unaona?